Kenya iko vibaya sana. Tumefika mahali penye sasa watu wanauawa na polisi. It can never be worse kwamba wewe ushikwe kwa sababu umepatikana na makosa fulani, na ukifika huko Malinya upate maafa kwa sababu polisi wamekuua. Ndio ningependa kuzungumza nyumbani mara ya kwanza tangu mauaji ya watoto ianze. I want to appeal to the president. He must be firm. Asikubali police officer yeyote kuua mshukiwa. Kitu inaitwa extrajudicial killings must end. Mumeona kwa runinga wakati kijana mdogo, mwalimu wetu anaitwa Albert Ojwang kutoka Homa Bay, alipobebwa kutoka nyumbani, kutoka kwa mikono ya bibi yake na wazazi, wakapeleka Nairobi, akauawa. Na mtu mwenye anashukiwa ni Deputy Inspector General, yaani mundu namba 2 Mkenya, ndio anashukiwa. Mliona nikisukuma kwamba huyo mtu mpaka atolee kwa ofisi. Ametoka hajatoka? Ndio hiyo ukweli ninazungumza leo kwamba President Ruto, kutokana na ile kujiondoa ya Deputy Inspector of Police, that is not enough. Yeye kujiondoa is not enough. Kuna mambo mawili tunataka tusikie majibu. Kitu ya kwanza ni kwa nini huyu DIG alisikia uchungu mpaka akaua mwalimu? Wanasema alisikia uchungu kwa sababu mwalimu alikuwa ameweka maandishi kwa mtandao. Mr. President, speaking as your senator, I want that DIG Lagat awe arrested today, ndio aambie Wakenya ni ukweli ama ni uongo yale yenye mwalimu alikuwa ameandika ikamfanya akamuua. Mwalimu alikuwa ameandika kwamba huyu DIG alikuwa amekusanya pesa, anakusanya kupitia kwa mapolice officers, nendeni mtoe huko, mtoe huko, mtoe huko, akafikisha shilingi milioni 364, 364 million, akaenda Dubai akanunua nyumba huko ya kifahari. Kijana alikuwa ameandika. Tunataka hiyo nyumba, DIG ukishtakiwa, iuzwe, hiyo pesa irudishiwe Wakenya, sio pesa yako. That we demand.